101.9 Coconut FM popote pale unaisikiliza kutoka hapa Z-Town Zanzibar, Tanzania. Mimi naitwa Fadi Mustafa na kama kawaida yangu sasa hivi bwana, nipo na Sheikh Yusuf Diwani, lakini pia sambamba na Sheikh Hussein Diwani kutoka pale Michenzani, Tobo la Pili. Mimi nimefaidika mengi kuhusiana na wao, lakini pia natamani na wewe ufaidike kwa kile ambacho mimi nimefaidika. Kwa kutulia haondoki mtu mpaka ile time ambayo tutasema sasa hivi Sheikh Yusuf Diwan amemalizana na sisi, lakini pia sambamba na Sheikh Hussein Diwani amemalizana na sisi. Hawa wanapatikana pale Michenzani, Tobo la Pili, na namba zao za mawasiliano ni 0719 83 4849, 0719 83 4849 na 067 0774 804036, 0774 804030. Hizo ndio namba ambazo unaweza ukawapigia sasa hivi ambavyo nakwambia, lakini pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa wewe sasa ambaye una tatizo lolote na kupelekesha una tatizo linakusumbua. Mimi nimefaidika kupitia na wao, lakini pia nikasema hii nafasi na nyinyi muipate. Karibuni sana Sheikh Yusuf Diwani, lakini pia sambamba na Sheikh Hussein Diwani.
Yalla, shukran sana. Kama tumefurahi pia kukutana na wewe ndugu yetu mtangazaji na ambaye unaongoza kipindi chetu. Tunaye Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali na yuko fiti kabisa kwa lengo la kutuletea darsa adhimu mno ambalo bila shaka kwa kila ambaye anatufuatilia atanufaika na darsa hili. Na muda huu mimi ningependa nimkaribishe kwanza kwa salamu na kisha ili watu sasa tuanze rasmi kukianza kipindi chetu ambacho kinakwenda kwa anwani ya kutazama tiba dhidi ya maradhi ambayo yanawasibu wanadamu kutokana na hali za hali mbalimbali ambazo bila shaka wanaweza kupata natija iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ningependa tu nimkaribishe Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, naam, kwa kumwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tupo katika Radio Coconut, maana yake 101.9 na wafuatiliaji wako hewani kwa lengo la kutaka kujua kilichopo na kinachoendelea katika kipindi chetu hichi, na kubwa zaidi ni namna ambavyo watu ambavyo wanasumbuka dhidi ya maradhi.
Sahih. Sah. Sahih. Tayib.
Na leo ningependa zaidi tuguse katika masala mazima ya maradhi kwa kina mama.
Sah.
Kuna kina mama ambao wengi miongoni mwao tayari wanasibiwa na maradhi katika masala mazima ya uzazi.
Naam.
Kuna kina mama ambao wana mashaka tukanayo na masala ya uvimbe katika vizazi, lakini pia wanapata maumivu makali ya matumbo.
Sahih. Sahih. Sah.
Kadhalika pia kuna watu ambao tayari wanao viashiria vya kupata maradhi ya kansa ya vizazi. Lakini pia pamoja sambamba na yote hayo, tutakwenda kutazama pia namna ambavyo kina baba ambao kwa sasa ni kwa janga la kitaifa sala zima la maradhi ya prostate. Sasa ningependa tuanzie hapa katika masala mazima ya maradhi ya kina mama.
Sah. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu. Fazida fihi al litafkhimi wat-ta'dhimi fasara al ilahu. Thumma uskinat allamu al-ula fasara ali lahu. Thumma udghimat allamu fi llami fasara Allahu. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, Anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, siku ya leo tumevuka kutoka katika ardhi ya Dar es Salaam na sasa hivi tunapozungumza katika studio bora kabisa hizi za redio yako Coconut FM, tuko hapa katika jiji la Zanzibar.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu ambao kwa sasa mnatusikiliza, ongeza sauti kidogo ya redio yako ili uweze kuyapata haya tunayoyasema katika ufasaha ulio bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Maradhi ni kitu hatari sana na maradhi yanaweza kudhoofisha afya ya mwanadamu, lakini jamii ambayo itakayokuwa imezongwa na maradhi, basi kuna hatari pia hata uchumi wake kuwa hafifu katika hali ya aina moja ama nyingine.
Yalla sayyidina.
Na si jamii tu, hata familia ambayo iliyozongwa na maradhi, mara nyingi sana familia hii ambayo ina maradhi ya kila namna, pia hata uchumi wake utakuwa hafifu katika hali za namna hiyo. Hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika kipindi chetu hiki kilicho bora kabisa kwako ndugu yangu ambaye unatusikiliza, biidhnillah tumekusudia kwa kiwango kikubwa, baada ya safari ya muda mrefu kabisa kutoka katika ardhi ya Oman na nchi kadha wa kadha, sasa tupo katika ardhi ya Zanzibar. Kwa hiyo ndugu yangu Mzanzibari, tumia fursa, makubwa yanakuja kupatikana biidhnillah. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
Wakati umeuliza swali hili kuhusiana na maradhi ya kina mama, ambao kina mama hawa wanaweza kuwa wanasibiwa na mashaka ya aina kadha wa kadha, wakajikuta katika matatizo, wakajikuta katika maumivu makali, lakini kadhalika wakajikuta katika mashaka haya na yale. Je, hawa nini changamoto zao? Lakini ni nini ambacho kinachotakiwa kufanyika kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kheri iweze kupatikana? Leo tutakwenda kutazama kwa uchache sana maradhi ambayo yanaitwa maradhul iltihabil haud, kwa maana maradhi ya PID ambayo ni hatari sana hasa katika afya ya kina mama pamoja na kina dada. Wana hatari sana ya kusibiwa na maradhi ambayo yanaitwa iltihabul haudhi, kwa maana PID katika hali za namna hiyo. Lakini haya maradhi yanakuwaje? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tadawau ibadallah fa inna Allaha lam yad'i daa illa wada'a lahu dawa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fanyianeni tiba, tibianeni enyi waja wa Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka maradhi ya aina yoyote katika ardhi hii, ila kila aina ya maradhi Allah amewekea pia aina ya matibabu yake. Yasiyokuwa na dawa ni maradhi ya aina mbili, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alharamu walmautu, kwa maana ni maradhi ya uzee pamoja na kifo. Hayo ndo peke yake yanakosa dawa kwa mujibu wa Mtume Muhammad Sasa katika hali ya namna hii, nini hii haya maradhi ya iltihabul haud kwa maana PID ni nini?
sallallahu alayhi wasallam.
Huwa udwan tusibu al-a'dha at-tanasuliyati al-unthawiya wa 'adatan ma yahduthu indama tantashiru al-bakteria al-manqulatu jinsiya min al-mahbali ila ar-rahmi au ambubai falubi au almabaidhain. Ukimsoma doktor ambaye ni profesor, kwa maana profesa huyu Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, mwamba huyu yeye ni raisu jumuiyati Ijazi Ilmi lilqurani wa Sunna. Mwamba huyu anasema maradhi ya PID huwa udwa tusibu al-a'dhaa tanasulia, nao ni baadhi ya bakteria au vijidudu ambavyo vinaweza kuleta athari katika sehemu za viungo vya uzazi al-unthawia vya mwanadada au mwanamke katika hali za namna hii. Kwa hiyo kuna watu wanasibiwa na bakteria.
Naam.
Bakteria hawa wakatengeneza infection katika sehemu zake, na hivyo akajikuta katika wakati mgumu wa maradhi, akajikuta katika shadaidi za aina mbalimbali. Wa adatan ma yahduthu indama tantashiru albakteriyatu almanqulatu aljinsiya min almahbali ila arrahmi. Lakini na mara nyingi sana haya mambo hujitokeza pale ambapo mtu anapokutana kimwili na mtu ambaye ana tatizo hili la PID. Kwa hivyo akajikuta mtu huyu bila shaka amebeba baadhi ya bakteria kwa njia ya tendo la ndoa, na hivyo ikapelekea hali ya namna hii kueneza hawa vijidudu au bakteria hawa katika sehemu za kike au kuenea katika sehemu ya ambubai, kwa maana folapis, kwa maana mirija ile ya uzazi, na hivyo au katika sehemu ya kiwanda kinachozalisha mayai, jambo ambalo hili litaleta athari kwa wale bakteria, kwa sababu watatengeneza iltihabat, kwa maana infection, na hivyo mtu atajikuta anaanza kuingia katika madhara na matatizo ya aina kadha wa kadha. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika kipindi chetu hiki biidhnillah, leo tutakwenda kupata suluhisho kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nadhani katika watu ambao wana majanga, wana mitihani ambayo inatokana na maradhi ya PID, huenda sasa suluhisho lake limepatikana. Mimi nikualike tu nikwambie tena, kitu cha kufanya ni wewe tu kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja kutokana na namba zake 0719 83 48 49, 0719 83 48 49 au 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Wapi unaweza ukampata? Ni pale Michenzani Tobo la Pili, kuanzia majira ya saa 2 asubuhi. Anayo fursa adhimu kabisa ya kuweza kukusikiliza wewe ambaye una mashaka, mama yangu, dada yangu ambaye umekwisha zongwa na maradhi ya PID ambayo umejitahidi sana kwa namna ya kuweza kujitibia, lakini fursa hiyo hujaipata. Basi nafasi unayo ya moja kwa moja sasa kumpiga simu muda huu kuongea zaidi na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili apate fursa ya kusikiliza, akushauri na kupe mwongozo wa nini unaweza ukafanya ili kunusurika kutokana na maradhi haya ya PID. Kwa hivyo tukutane pale kuanzia majira ya saa 2 asubuhi pale Michenzani Tobo la Pili. Ukifika hapo piga simu, basi kuanzia majira hayo utaonana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Cha msingi tu ni wewe kupiga simu kwanza, ili baada ya hapo upewe maelekezo yaliyokuwa bora na uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wataweza kuonana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, PID ni maradhi ambayo kiukweli yana changamoto kubwa kwa kina mama wengi sana, na hasa ukizingatia dada zetu wengi ambao wanachipukia chipukia, kumekuwa kipatikana na maradhi haya kwa wingi sana, na hali ambayo inapelekea kuwa na mashaka, lakini pia bakteria wanatengeneza miwasho na mfano hayo.
Ya Allah. Sahih. Sana sahih.
Swali langu la msingi kwako, ili ambaye anatufuatilia muda huu aweze kujitazama na ajikague, ajichunguze.
Sahih.
Masala mazima haya maradhi ya PID ni janga ambalo linawakumba wakina mama wengi kwa sasa.
Sahih, naam.
Anaweza vipi sasa kujibaini au kujitazama kwa namna hali ilivyo kutokana na haya maradhi ya PID? Au je, ya maradhi ya PID namna yalivyo yanaweza yaka katika viashiria vya namna gani, au yenyewe tu automatic yalivyo ni aina gani ya bakteria ambao hushambulia mwanamama huyu na tayari kuingia katika maradhi haya ya PID?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa mujibu wa ndugu zetu ambao kwa sasa wako makini sana kupitia katika redio yetu hii pendwa kabisa na wakitufuatilia kwa umakini wa hali ya juu.
Yallah. Naam.
Hapa nitakwenda kueleza kwa uchache kabisa al-aghrad, kwa maana vile viashiria vya mtu ambaye analo tatizo la PID ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu.
D. Naam.
Na lau kama mtu atafahamu ya kwamba haya mashaka anayo, Jambo la msingi ni kuchukua hatua za haraka kuhakikisha anaondosha mashaka haya, na miongoni mwa kitu bora sana ambacho kina uwezo wa kumaliza mashaka haya ni kujipatia dawa yako bora kabisa ambayo inayoitwa Kiboko Mujarab. Ni mujarab kwa ajili ya kumaliza mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo nataka kutuambia kumbe vile namna kumaliza PID fursa, yani ufumbuzi wake umekwisha patikana, maana yake ni kiboko mujarabu amba
Nini viashiria? Naam, sahih, patikana biidhnillah, mujarab, sahihi kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba kila ugonjwa una dawa yake, na pale ambapo inapatikana dawa ya maradhi husika, baria biidhnillah au baraa biidhnillah, mtu atapona tu kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala.
dawa yake. Ala, naam, subhanahu wa ta'ala. Naam,
Kiboko mujarab ni mujarab kwa ajili ya mashaka yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa viashiria ambavyo vinaweza vikakutambulisha hapo ulipo, ewe ndugu yangu ambaye unatusikiliza hivi sasa, inawezekana ukaji x-ray we mwenyewe, kwa maana ukajitafiti na kujikagua wewe mwenyewe na ukabaini kwa haya yanayosemwa tayari mimi nipo mashakani. Na kama upo mashakani, mtu mwenye akili sawasawa ambaye bila shaka ana afya nzuri ya maarifa ni yule ambaye anapojiona ana tatizo, basi utafuta njia sahihi za kutatua tatizo. Al-Imamu Suyuti ana maneno anasema, al-ihtimau khairun min shurbi dawai fi waqti maradhin. Anasema ya kwamba pale ambapo unapojifahamu ni vema sana ufanye utaratibu wa kupata kinga mujarabu ikiwezekana dhidi ya maradhi katika hali ya namna hiyo, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaweza ikawa ni sababu ya majambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa viashiria, alamun yatarawahu baina alkhafifi washadidi fi asfali albatni walhaudhi, ya kwamba anasema miongoni mwa mambo ambayo yanaweza akawa yanajitokeza katika hali ya namna moja ama nyingine, alamun ni mtu kuwa na maumivu, maumivu ambayo yatarawahu baina alkhafifi washadidi, maumivu ambayo yanawezekana yakawa ni maumivu hafifu na inawezekana yakawa ni maumivu makali. Yani haya ni katika majambo ambayo yanaweza yakajitokeza kwa mwanadada au mwanamama ambaye alosibiwa na athari na hatari ya PID. Hii ni athari ambayo inaweza kujitokeza akajikuta ni mtu ambaye yatarawahu baina alkhafifi washadidi fi asfali albatni walhaudhi, akajikuta ni mtu ambaye ana maumivu makali sana ya tumbo au chini ya sehemu ya kitovu chake, ima yakawa maumivu makali au yakawa ni maumivu hafifu ambayo yanakuja kwa wakati fulani alafu kwa wakati fulani yanaondoka. Ewe dada yangu, ewe mama yangu ambaye kwa sasa haya tunayazungumza unajiona dhahiri shahiri unayo, fanya haraka, njoo Michenzani tobo la pili kesho, utanikuta mimi mwenyewe, nitakusikiliza, nitakushauri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na utupigie simu yetu hivi sasa kadhalika, ili tuweze kupa ushauri uliokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau ujipatie Kiboko Mujarab, dawa bora kabisa ambayo kwa sasa ni gumzo la hali ya juu katika kumaliza mashaka haya ya PID biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaona kiashiria cha kwanza al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kwa mujibu wa ndugu zangu ambao kwa sasa hivi sasa wanatufuatilia, tumeona kiashiria cha kwanza ni mtu kuwa na maumivu, imma yanawezekana yakawa maumivu makali au yanawezekana yakawa ni maumivu hafifu.
yalla.
Lakini haya maumivu yanapatikana maeneo gani katika mwili wake? Ni katika sehemu ya tumbo lake au sehemu ya chini ya kitovu. Hivyo mwanadada yoyote akijiona hivi viashiria tunasema anavyo, basi afanye haraka kuwasiliana nasi na afike ofisini kwetu Michenzani tobo la pili. Insha Allah utakutana nasi, tutakusikiliza, tutakushauri. Tunaamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, katika kile tutachokishauri huenda ikawa ni sababu ya kumaliza tatizo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, kwa wale ambao kina dada wana Shaka ambayo tokanayo na maradhi ya PID. Nadhani sasa umepata mwangaza kujikagua wewe mwenyewe au kujifanyia x-ray wewe mwenyewe pindi ambapo unaposikia maumivu makali ambayo yanapatikana chini ya kitovu katika tumbo lako, basi huenda tayari ni viashiria vinakwambia kwamba wewe ni miongoni mwa wahanga ambao tayari wamekwisha sibiwa na maradhi ya PID ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya huyu mwanamama, hasa katika mfumo wake mzima wa kizazi. Nini cha kufanya? Ni kupiga simu muda huu kwa namba zetu za simu. Tupigie 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0710 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Tupigie hivi sasa ili uweze kusikilizwa na uweze kushauriwa. Kitu kikubwa zaidi ni wewe kufika ofisini kwetu pale Michenzani Tobo la Pili kuanzia majira ya saa 2 asubuhi. Basi Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko mwenyewe, atakusikiliza na atakushauri na atakupa mwongozo uliokuwa bora, na huenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupitia mkono wake, kupitia kinywa chake, ikawa ni nafasi ya kipekee kabisa ya kwenda kurejea katika afya iliyokuwa bora na mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Ewe mama yangu, ewe dada yangu ambaye tayari una maradhi ya PID kwa muda mrefu sana, tumia fursa hii ya muda huu ambao Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo katika ardhi hii ya Zanzibar, hasa katika mji huu wa Zanzibar hapa Unguja, ili uweze kunufaika naye muda huu. Naamini kabisa kwa wale ambao wanaofahamu namna ambavyo matibabu ambayo wa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali mapema mno hufika pale na tayari kukutana naye. Wewe ni nani ambaye unabaki nyumbani? Tumia fursa hii uweze kuja kesho kuanzia majira ya saa 2 pale Michenzani Tobo la Pili. Hapo utakuwa umefanikiwa, yani kwa kiwango kikubwa mno, kwa sababu utakuwa na 90% kama si 100 kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kuondosha maradhi ambayo uliyokuwa nayo. Kumbuka kwamba kiboko mujarabu ndio ambayo inaweza kuondosha mashaka na maradhi yatokanayo na PID.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunapotazama hivi viashiria, maana yake tunafanya x-ray kwa anayetusikiliza ili ajitafiti yeye mwenyewe, ajikague yeye mwenyewe, na akibaini ya kwamba haya tunayosema anayo, basi achukue hatua za haraka katika kuondosha mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Naam. Naam. Hatua.
Kiashiria cha pili, ifrazatun mahbaliyatun ghairu tabiiyah au kathifatu qad takunu dhatu raihatin kariha.
Naam.
Wataalamu wanasema mwanamama au mwanadada ambaye ana tatizo la iltihabul haidhi kwa maana PID, miongoni mwa viashiria vyake ifrazatu mahbalia ni kutokwa na majimaji katika sehemu za siri. Lakini hayo majimaji ghairu tabiia yanakuwa si ya kawaida. Yani mara kadhaa anajikuta ni mtu ambaye anatokwa na hiyo hali, hata inapelekea ile nguo yake kuwa inachafuka na mfano wa hayo katika mazingira kama haya, au kathifa au kadhalika kuwa anatokwa na majimaji yaliyo mengi kabisa, kad takunu dhatu raihatin kariha, lakini mara nyingi sana inakuwa hiyo hali inajitokeza na yale majimaji yanakuwa na harufu mbaya, na hii ni kwa sababu yanakuwa yanaambatana na vitu vinavyoitwa kharajat, kwa maana kama vijipu au fungus katika sehemu za siri katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana. Baadhi ya kina dada na wakina mama wanajikuta wamesibiwa na tatizo la PID na wakiwa ni watu ambao wanatokwa na maji maji katika sehemu za siri, maji ambayo bila shaka yatakuwa na harufu mbaya, lakini kadhalika yanakera katika hali za namna hiyo. Ewe dada yangu, ewe mama yangu ambayo haya tunayoyasema lau kama utaona yapo kwako, basi fanya jitihada za maksudi biidhnillah. Tupo katika ardhi ya Unguja, njoo haraka kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Michenzani tobo la pili, utakutana nasi, tutakusikiliza, tutakushauri kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bila kusahau kuna kiboko mujarab ambayo ni mujarab zaidi kwa ajili ya kumaliza mashaka haya. Bila shaka wakati mwingine unaweza kutupigia simu hivi sasa biidhnillah, na kadhalika ukatueleza nini mushkili wako, lakini kadhalika nasi tukakushauri, tukakueleza kwa ufasaha, na wewe ukaja kesho hali ya kuwa tayari una information nzuri ya nini kinakuja kufanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, iwe ni sababu ya kuondosha athari na infection hizi ambazo ifrazatu mahbalia ni kutokwa na majimaji katika sehemu za siri.
Siri
Lakini majimaji hayo ghairu tabiia, kwa sababu kuna majimaji ya kawaida, lakini haya sasa yanakuwa si ya kawaida, kwa sababu kwanza yanakuwa na rangi ya manjano, lakini jambo la pili yanakuwa na harufu mbaya, na jambo la tatu yanakera zaidi katika hali za namna hiyo.
ya kawaida mbaya
Lau mtu atajiona katika mashaka haya, basi hii ni x-ray tosha.
ambayo ni hatari sana. Ikiwa kiashiria namba 2 umekisikia vizuri kabisa kwamba wapo kina dada au kina mama ambao wanatokwa na maji maji ambayo yanakuwa na asili ya njano, lakini pia ambayo yanakuwa na harufu mbaya ambayo inatia karaha au inaleta ile hali mbaya ambayo ukikaa na watu mpaka wabaki wajishtukia, wajisikia hii inakuwaje hii. Basi fursa unayo. Nini cha kufanya ni kuwasiliana naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali muda huu. Piga simu kupitia namba hizi, utampata, atakusikiliza, atakushauri moja kwa moja na mambo yatakuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Namba zake za simu 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Piga sasa usikilizwe na ushauriwe ili uweze kupewa ufafanuzi wa jambo lako. Lakini kumbuka Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali yupo mwenyewe katika ardhi hii ya Zanzibar. Hivyo kesho kuanzia majira ya saa 2 asubuhi tupo katika ardhi ya Zanzibar.
Tupo Zanzibar ya Zanzibar, tupo hapa Zanzibar ya salam.
Zanzibar maana yake kuanzia majira ya saa 2 asubuhi yu tayari kabisa kwa lengo la kukusikiliza na kukushauri na kukupa taratibu zilizokuwa bora.
Ya Allah.
Lakini kumbuka maradhi ya PID, kiboko mujarab ndiyo suluhisho ambalo linaweza kumaliza mashaka na matatizo haya biidhnillah subhanahu. Nini cha kufanya? Ni wewe tu kufika Michenzani tobo la pili majira ya saa 2 ukutane naye ana kwa ana Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali. Ni fursa kipekee mno, usichezee fursa hii, kwa kuwa fursa hii ni fursa ambayo watu wengi huitamani kukutana naye.
Wanasema wasemaji, alfursatu dhahabia la tatakarar.
Yallah.
Siku zote fursa ya dhahabu huwa haina tabia ya kujirejea rejea. Kwa hiyo pale pale unapoipata fursa itumie wakati huo huo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakuletea matunda yaliyo bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Yallah subhanahu wa ta'ala. Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali, tumetazama namna ambavyo kiashiria nambari 2 cha mtu ambaye ana maradhi yanayo ya PID, lakini pia tutazama namna ambavyo yalivyo na hatari kubwa haswa katika ule mtiririko na namna ambavyo yanavyokuwa.
Ya Allah. Sah ya PID.
Na viashiria viko ni vingi sana. Nadhani tuendelea kupata viashiria ili tukaendelea kujikagua au kujifanyia x-ray kina dada zetu, wake zetu, mama zetu waendelee kujifanyia x-ray wao wenyewe, ili kama wataviona viashiria hivi wanavyo wapate fursa kipekee kabisa ya kuweza kujinusuru na haswa kuweza kupata kiboko mujarabu dhidi ya maradhi haya ya PID.
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Wataalamu wanasema wanatijatu lidhalika kad la tudrikina annaka musabatun illa idha kunti tuwajjahina suubata fil hamli. Anasema ya kwamba natija ya watu wanapokuwa tayari wamesibiwa na maradhi ya PID, kunatokea mambo yafuatayo. Miongoni mwa hayo hutokea majambo ya kuwa ni ngumu sana kwa huyu mwanadada kufanikiwa suala la kupata kwa ujauzito. Ndio mtu ambaye atakuwa ameolewa na yupo katika ndoa yake kwa muda mrefu kabisa, lakini natija ya kupatikana kwa ujauzito inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa nasij, zile tishu ambazo zinazopatikana katika sehemu ya Kizazi, zile tishu zinatafunwa na hawa bakteria kwa hali ambayo itapelekea huyu mwanadada suala la kupata kwa watoto kwake litakuwa ni changamoto. Hivyo tunamshauri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye bila shaka utakuwa na mashaka haya ya ugumu wa kupatikana kwa ujauzito, lakini na ukipatikana ujauzito wenyewe unatoka mara kwa mara, inawezekana hapo ulipo una mashaka ya PID.
PID.
Hivyo fanya juhudi za maksudi ujipatie kiboko mujarabu haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Wanasema miongoni mwa wataalamu na wasemaji, wadawidaa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara fa innal harba manshauha hadithun wa kana sharru mabdauha dhammara.
Mara ya Allah.
Wakasema wataalamu, wadawidaa, na uyatibie maradhi kabla an yaqula fihi, kabla hajasema kupitia maradhi hayo tabibu dai, daktari aliyo specialist katika aina ya maradhi yanayokusumbua wewe hapo ulipo, aya fastatara, kabla daktari hajasema kwa hatua mbaya yalipofikia maradhi haya, hakuna namna tena ya kutibika kwake.
Fastatara.
Ndio maana tunakwambia fanya haraka kunusuru hali yako, kwani hakuna maradhi yanayokurupuka tu, bali huanza kukuletea ishara. Ndio akasema fa innal harba, hakika hata ya vita namna ilivyo, manshauha, mwanzo wa vita, hadithun, huwa ni mazungumzo. Huyu anarusha neno na yule anarusha. Mara nyingi sana vita huwa inaanza kwa ishara au dalili za hali ya namna hiyo. Pia na maradhi nayo yakitaka kuja yanakupa dalili pamoja na ishara ya kwamba sasa yapo njiani, yanakuja katika hali ya namna hiyo. Hivyo ndugu yangu, lau utaona upo katika ndoa yako kwa muda mrefu sana na kadhalika, shida inapatikana katika sala la kufanikiwa kupatikana kwa ujauzito au watoto, basi bila shaka tunakushauri haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fika Michenzani tobo la pili.
Watoto.
Bila shaka tutakushauri kwa ufasaha, lakini kadhalika ujipatie dawa yako bora kabisa inaitwa kiboko mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarrab katika kumaliza PID, na huenda itakuwa ni sababu ya Allah kujalia kizazi kupitia asbabi ya kiboko mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
DB. Kiboko mujarabu. Mi siko mbali kama ilivyo ada na kawaida, minakusogezea namba za simu ambazo bila shaka utawasiliana na Dr.
Naam,
Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja, atakusikiliza, atakushauri na kukupa mwongozo na haswa namna ya kuweza kumaliza mashaka au maradhi haya ya PID. Mtafute sasa kwa namba zake zifuatazo: 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Zake namba mpigie muda huu ili aweze kusikiliza, na kubwa zaidi ni wewe kutana naye moja kwa moja. Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali yupo katika ardhi hii ya Zanzibar.
tupo katika ardhi ya Zanzibar hivi sasa, tupo Zanzibar.
Zanzibar. Maana Zanzibar maana yake ni fursa kipekee kabisa kabisa.
Sah.
Itumie nafasi hii sasa kukutana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali moja kwa moja ili akusikilize na akushauri, lakini pia akupe mwongozo uliokuwa bora wa nini kifanyike ili kumaliza mashaka ya aina mbalimbali. Lakini kwa mtu ambaye ana maradhi ya PID, basi kiboko mujarabu ndiyo mujarabu kabisa ya kumaliza au kuondosha mashaka haya ya maradhi ya PID, na haswa kina mama ambao wao wapo katika ndoa kwa muda mrefu, lakini pia hawajabahatikiwa kupatikana kwa watoto, na huenda pia PID ni sababu ya mtu huyo kuto kufikia natija ya kupatikana kwa watoto. Ndio maana mtu anaweza kupata ujauzito, lakini baada ya nyakati fulani ile ujauzito unaharibika au yani unakuwa na vitimbwi vingi, mwisho wa siku mtoto anashindikana kuzalika. Kwa hivyo tumia fursa hii ya kupata kiboko mujarabu. Ni wapi unaweza kuipata? Ni pale Michenzani Tobo la Pili. Fika sasa, yani ifikapo asubuhi kuanzia majira ya saa 2 kamili, basi Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuko pale kwa lengo la kusikiliza wewe ndugu yangu ambaye mama yangu, dada yangu ambaye tayari umekwisha tenzwa nguvu na maradhi ambayo ya PID Fika mahala yanakukatisha tamaa. Sasa huenda sasa ile nguvu na nishati na energy ya mwili wako unakwenda kuimarika tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali, ripoti za watu kukua wanakumbwa na ndoa zao kuna misukosuko mingi sana, ni watu kutokupata kwa watoto au ujauzito unakwenda kisha unaharibika, mwisho wa siku mume anaanza kukata tamaa, lakini pia na familia inaanza kuzungumza mazungumzo ambayo si mazuri sana, hatimaye ndoa nyingi zinaharibika.
Yalla yalla, ujauzito sahih. Tamaa. Sah.
Maanake watakutuambia wazi kwamba kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kiboko hii inaweza kwenda sasa kuimarisha ndoa za watu.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndoa nyingi sana zitakwenda kuwa imara na zitakwenda kuripoti furaha na faraja na amani ya kutosha biidhnillah kupitia Kiboko Mujarab.
Boko mujarab kikubwa.
Ni kesho watu wajitahidi sana kufika pale Michenzani tobo la pili. Nipo mimi mwenyewe Zanzibar hii, nitakusikiliza, nitakushauri na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa sawasawa.
Naam.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, miongoni mwa viashiria vya maradhi haya ya iltihabu lhaudhi kwa maana PID, nazifan ghairu mu'tadin min almahbalin wa khasata athna aljimai au ba'dahu.
Yalla yalla.
Kadhalika anasema ni miongoni mwa hatari ambayo inaweza kumjuza mtu amesibiwa na maradhi haya ya PID ni pale ambapo mwanadada au mwanamama atajiona kwamba anatokwa sana na damu kwa kiwango kikubwa sana, lakini kadhalika wa khasata athna aljimai, na hasa mara nyingi sana atajiona hii hali inamtokea pale anapokutana na mume wake. Akikutana tu na mume wake pale pale anaona anatokwa na damu nyingi sana. Hii ni miongoni mwa ishara au dalili ambayo inayokupa picha halisi ya kwamba inawezekana unasumbuliwa na iltihabul haudhi, kwa maana PID, ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Au baadahu, au baada ya kushiriki jambo husika, baada yake tu akajiona anatokwa sana na damu katika hali za namna hii. Hii ni ishara inayokuambia ewe dada yangu, ewe mama yangu, hapo ulipo, inawezekana umesibiwa na tatizo la PID. Hivyo lau kama utachukua fursa ya maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala kufika Michenzani na ukafanya juhudi za maksudi kwa haraka bila kuchelewa, ukahakikisha unapata dawa yako ya Kiboko Mujarabu, bila shaka Allah atakuondolea matatizo haya kupitia katika asbabi hii iliyo bora, ambayo kwa watu wengi ambao bila shaka walioitumia kwa utaratibu na kiwango kilichotakiwa, basi wamekuwa katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Yalla.
Kiashiria cha tatu, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni huyu mwanadada au huyu mwanamama akawa ni mtu ambaye anamwaga damu sana, lakini kadhalika na hasa ili tukio litakuwa linajitokeza wakati gani?
Yalla. Sana.
Pale ambapo anapostarehe na mume wake. Wakati wa starehe yenyewe basi anatokwa na damu, au baada ya jambo lenyewe ndiyo damu inatoka katika hali za namna hii. Hii ni ishara ya uwepo wa hatari ya maradhi haya ya iltihabu alhaudhi, kwa maana PID, au baina durati shahriya, au kadhalika kuwa ni mtu ambaye anakwenda sana ada katika zile siku zake za ada.
PID. PID.
Yani siku zinakuwa nyingi sana, tena kwa madonge kwa madonge. Hii ni hatari. Inawezekana pia ana shida ya PID. Hivyo lau kama atachukua fursa ya maksudi ya kufika Michenzani tobo la pili, na akachukua fursa ya maksudi kabisa kuhakikisha anapata dawa yake inaitwa Kiboko Mujarab, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kabuli na ijaba katika dawa hiyo, na kwake ikawa ni saadi suudi, na hivyo akawa katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikienda haraka haraka, miongoni mwa dalili au alama ambazo zitakazokujuza ewe dada yangu, ewe mama yangu, hapo ulipo, ni nini kinachokufanya wewe kufahamu kwamba una PID? Ashuuru bialamin athnai ljimai, ni pale ambapo unapohisi maumivu makali Yanayokunyima raha na furaha wakati unaposhiriki katika suala husika ukiwa wewe pamoja na mumeo, unasikia maumivu badala ya kusikia furaha. Lakini kadhalika unapoteza amani, lakini kadhalika unapoteza faraja pale unaposhiriki katika jambo husika ukiwa wewe pamoja na mumeo, unasikia maumivu makali, usikii tena furaha ya jambo hilo. Ni ishara pia inaweza kuwa inakwambia hapo ulipo una tatizo la PID. Hivyo fanya haraka, njoo Michenzani tobo la pili ili tukushauri, lakini kadhalika weka nia rasmi ili ujipatie dawa yako bora kabisa ambayo inayoitwa Kiboko Mujarab. Hiyo ni mujarab kwa ajili ya mashakili haya. Lakini kwa haraka haraka, miongoni mwa viashiria huma mashubatin biqashariratin fi baadhi alahyan, ni mtu kuwa na homa, kwa maana mwili wake unapanda joto sana, anajikuta ana homa mara kwa mara, tena biqashariratin, lakini na mwili kuwa unasisimka sana na kutetemeka mara kwa mara. Yani hiyo hali inamtokea, anajisikia kwamba ana homa, mwili unatetemeka na kutikisika tikisika mara kwa mara. Na hii inatokea fi baadhi alahyani, katika baadhi ya nyakati, yani homa inakuwa iko juu, lakini kadhalika na kuhisi baridi katika mwili wake. Haya ni matukio ambayo yanaweza kujitokeza kwa mwanadada au mwanamama ambaye amesibiwa na iltihabu alhaudhi, kwa maana kusibiwa na PID.
ID
Hivyo ewe ndugu yangu ambaye bila shaka utakuwa umeona moja au yote katika yaliyosemwa hapa, fanya haraka, na hata kama kuna mengine ambayo unaona yanajitokeza kwako ambayo hatujayasema hapa, tupigie simu. Inawezekana ni miongoni mwa dalili na ishara za PID, kwa sababu hapa katika kipindi chetu hiki hatuwezi kumaliza dalili zote katika hali za namna hiyo.
zote.
Miongoni mwake ashuuru bialamin mutakarririn au qawiyin athnaa tabawulin, ni mtu pia kuwa anahisi maumivu yanayojirejea rejea, hasa wakati anapokwenda haja ndogo. Yani ile haja ndogo inatoka ikiambatana na maumivu. Hii pia ni ishara ya uwepo wa maradhi ya PID.
PID
Lau kama utajiona, ewe dada yangu, ewe mama yangu, hapo ulipo ukajiona ya kwamba unapokwenda haja ndogo basi ile haja inaambatana na maumivu, basi bila shaka tukwambie biidhnillah, fanya haraka, njoo Michenzani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utakutana nasi dhahiri shahir kabisa, jicho kwa jicho, uso kwa macho, tutaonana. Kadhalika utatuhadithia tatizo lako, tutakuwe baada ya kutuhadithia nasi tutakushauri kwa mujibu wa taaluma na maarifa. Na insha Allah weka nia ya maksudi kabisa kujipatia dawa yako bora inayoitwa Kiboko Mujarab. Hiyo ni mujarab kwa ajili ya PID biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo jitathmini wewe mwenyewe.
mwenyewe.
Ukijiona unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa, basi kuna hatari hiyo. Lakini ukajiona mwili wako unapanda homa sana mara kwa mara na kujihisi baridi mpaka unatetemeka, hiyo pia ni ishara inaweza kuwa inakuambia una PID. Lakini kadhalika kuhisi maumivu yanayojirejea rejea, hasa nyakati unapokwenda haja ndogo, basi ile haja ndogo inatoka ikiwa imeambatana na maumivu ya hapa na pale.
Maumivu.
Inawezekana ni dalili na ishara ambazo zinakuambia kwa hatua uliofikia ni mbaya na sasa unaelekea kubaya zaidi. Cha msingi ni kutumia fursa hii ili ujipatie Kiboko Mujarab biidhnillah, iweze kukunasua dhidi ya mashaka haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa haraka haraka hapa tayari tumeeleza kwa uchache viashiria na alama ambazo zinaweza kumjuza mtu katika athari ya PID.
Yallah.
Sasa nitahama kidogo kwenda katika kutazama prostate, kwa maana tezi dume, na hii Kiboko Mujarab, namna ambavyo inavyoweza kushambulia athari za kina baba pia, kwa sababu Kiboko Mujarabu haikubakia tu kuwasaidia wakina mama, lakini kadhalika Kiboko Mujarab pia ina msaada na uwezo mkubwa wa kuwasaidia Wakina baba na wao pia kesho wakimbilie haraka sana pale Michenzani ili kujihakikishia afya iliyo bora ya prostate au tezi dume biidhnillah.
Wakina mama
Tezi dume ni nini? Athari zake ni zipi? Alama zake ni zipi? Insha Allah ndio nakuja kuzieleza muda mchache ujao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi mimi nikualike tu nikwambie kwamba unayo fursa sasa ya kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba za simu 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36 zake namba. Piga simu muda huu uwasiliane naye akushauri, akupe mwongozo ili uweze kufika ofisini kwetu pale ufike ofisini kwetu Tobo la Michenzani, Tobo la pili, kuanzia majira ya saa 2 asubuhi. Ukutane na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja akusikilize na kushauri, lakini pia utia nia madhubuti kabisa ya kuweza kuipata kiboko mujarabu ambayo ina uwezo mkubwa mno wa kuweza kushambulia na kumaliza kabisa tatizo linalotokana na PID kwa kina mama ambao tayari wamekutwa na majanga haya ya maradhi ya PID. Na maradhi haya watu wengi huwa wanayatibia, lakini pia wanaripoti kwamba ni maradhi ambayo huwa hawafanikiwi kuyakamilisha, kuyamaliza kwa ukamilifu. Lakini kwa fursa kupata kiboko mjarabu inaweza kupa nafasi maridhawa mno, yani nafasi muhimu mno au nafasi nzuri mno ya kuweza kuyamaliza haya maradhi ya PID. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, umeeleza kunako swala zima la maradhi haya ya kina baba ya prostate au tezi dume.
Yalla yalla. Sah.
Ni maradhi ambayo kiukweli kwa sasa kina baba wengi tunaripoti tukiwa na maradhi hayo, na wapo ambao wengi wanaripoti pia kufanyiwa pia upasuaji, lakini pia bado matokeo yalikuwa moja kwa moja mazuri hayapatikani. Sasa jambo la kwanza kabisa, huenda watu wanasikia neno ni tezi dume, lakini tezi dume yenyewe hawaijui ni nini. Tunaomba tujue kwanza tezi dume ni nini, inakuwaje, viashiria vyake ni nini, na vipi mtu anaweza akajinusuru au kujikwamua dhidi ya maradhi haya ya tezi dume.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Hapa nafikiri sasa baba zangu na mama, na kaka zangu wanakaa vizuri sasa kutaka kujua prostate ni nini, kwa maana tezi dume ni nini, athari zake zinakuwaje, lakini ni nini suluhu yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la msingi, tunasema kimaarifa. Ukimsoma bwana mkubwa Dr. Muhammad Hani Mar'i, mwamba huyo anasema taqau ghuddatul prostata wa hiya bihajmi aljawza takriban tahta anasema tahta almathannat mubasharatan. Anasema bwana mkubwa utaqau ghuddatul prostata, kwa maana inapatikana hii prostate, kwa maana tezi inayoitwa prostate, wa hiya bihajmi aljawza takriban, nao ukubwa wake namna ilivyo ina ukubwa wa kiasi cha punje ya karanga, ndiyo prostate namna jinsi ilivyo takriban.
Ilivyo
Lakini nayo inapatikana tahta almathanna, chini ya kibofu cha mkojo mubasharatan.
mkojo,
Baada tu ya kibofu cha mkojo inayofuatia ni almutha, kwa maana prostate katika hali za namna hiyo.
prosteti,
Lakini hii inapatikana inda rijal, ni kwa wanamume. Wanamume ndio wana hiyo prostate, kwa maana tezi dume.
prosteti dume,
Lakini kadhalika wa hiya yuhitu biljuz'i alulwi min alambubi alladhi ya'malu tafrighi albauli min almathanna. Lakini nayo hiyo tezi namna ilivyo imeambatana na mrija maalum, mrija ambao kutoka juu, mrija huo ndio ambao unaochukua haja ndogo na kuitoa nje, hasa kutoka katika sehemu ya kibofu cha mkojo na kuitoa nje katika mwili wa mwanamume katika hali za namna hii.
Mkojo, mwanadamu,
Watafrizu lborostata ghairuha min alghudad aljinsiya saila alladhi tantaqilu alhayawanatu almanawiya min khilali inda alqadhfi. Lakini kadhalika na vile vile inatoa hii prostate kwa maana tezi dume, wa ghairuha, Na zinginezo miongoni mwa tezi min alghudadi aljinsia, katika tezi zinazoshughulika na masala mazima ya hisia au nguvu katika kuliendea tendo la ndoa, huwa yanatoa nini? Asaila alladhi tantakilu alhayawanatu almanawiya, huwa inatoa asili ya maji maji, maji maji ambayo wataogelea katika maji maji hao wale hayawanatul manawi, kwa maana wale chromosomes katika hali za namna hiyo, min khilalihi inda alqadhfi, pale ambapo mwanamume anaposhiriki vizuri tendo la ndoa na sasa ikafikia wakati wa dafqa katika hali ya namna hiyo. Hiyo ndiyo prostate kwa haraka haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Haraka. Naam.
Sasa inapopata iltihabat, kwa maana prostate inapopata yani infection, kwa maana ikawa imesibiwa na athari ya ittirabatul yani alhormonia, kwa maana kuparaganyika kwa hormone ambayo inaitwa testosterone. Hapa patatokea vitu vinavyoitwa iltihabatul prostat, kwa maana infection katika tezi yenyewe, kwa maana tezi dume katika hali za namna hiyo. Sasa fil ghalib, kwa kawaida sasa tezi ikishapata mashaka kunatokea nini? Suubatu tabawul, yani kunakuwa na tatizo la kuziba kwa mkojo kwa huyu mwanamume. Ndio atajiona haja ndogo kwake inakuwa ya tabu, imeziba, anajisikia kwenda haja lakini haja haitoki. Ni kwa sababu ile tezi tayari inakuwa imevimba na inagandamiza katika ule mrija ambao inapitia haja ndogo kutolewa nje katika hali za namna hiyo. Sasa yewe ambaye utaona kwamba una tatizo hili la suubatu tabawul, kwa maana mkojo kuwa unatoka kwa tabu sana, au alaman inda tabawul, au ukajiona una maumivu wakati wa kwenda haja, wa alama fil mintaqati al-ardhiyya, lakini kadhalika na ukajiona una maumivu katika sehemu ya tumbo lako, hasa katika maeneo ya kibofu cha mkojo, au mintaqatul haudhi, au katika sehemu ya tumbo chini ya kibofu, au al-a'dha'i tanasulia, au katika sehemu ya kiungo cha uzazi. Tantaju ba'dhu halati iltihabat alprostat wa laysa kulluha anil udwa albakteria. Haya yanaweza kujitokeza kutokana na tatizo la kuvimba kwa prostate au tezi yenyewe, tezi dume, na lakini kadhalika, na kuna wakati mwingine hali hiyo inaweza ikajitokeza kwa uwepo tu wa bakteria ambao wanaweza kuleta athari katika afya na maisha ya mwanamume. Ewe ndugu yangu ambaye bila shaka utajiona unapokwenda haja ndogo, haja inatoka kwa tabu sana, au unapata maumivu wakati wa haja yenyewe, au unasikia harqan, kwa maana ile haja inatoka lakini inaunguza, na mfano wa hayo, inawezekana ni ishara na ni dalili na ni ujumbe tosha kabisa unaokuambia hapo ulipo tayari unaingia katika tatizo la iltihabatul prostat, kwa maana kuvimba au infection katika tezi dume katika hali za namna moja au nyingine. Na hapa kuna arbaatu anwa'i min aliltihabati alprostat. Kuna aina nne ambayo hizo aina nne ni miongoni mwa aina za infection katika sehemu ya tezi dume.
Tezi dume.
Hizi aina nne kwa sasa sintaweza kuziongea kwa sababu wakati umetukimbia sana, bali nitakwenda biidhnillah kutazama viashiria vya mtu ambaye amesibiwa na madhara au maradhi haya ya prostate.
Prostate.
Hivyo ili kadhalika uweze kujitafiti wewe mwenyewe, jichunguze vizuri kwa umakini au hali ya juu. Ukiyabaini haya ambayo tunayoyasema hivi sasa wewe unayo, basi bila shaka biidhnillah chukua juhudi za maksudi. Kesho fika Michenzani, tobo la pili, tuelezee jambo lako, nasi tutakupa ushauri kwa mujibu wa taaluma na maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na uweke nia ya maksudi kabisa kujipatia kiboko mujarrab ambayo ni mujarrab kabisa katika kusambaratisha, kumaliza na kuondosha tatizo la tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tezi dume. Basi mimi nikwambie tu fursa ya kuweza kulimaliza tatizo la tezi dume, kina baba, baba zangu, ndugu zangu, vijana wenzangu ambao tumekumbwa sana hili janga la maradhi ya tezi dume, basi mimi nikwambie tunaweza kutupigia simu kwa namba 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36 ndizo namba ambazo unaweza kutupigia hivi sasa, tukakusikiliza, tukakushauri, tukupa mwongozo wa nini ambacho unaweza ukafanyiwa mambo yaweze kwenda katika hali iliyo nzuri, hasa kina baba ambao tayari wamekwisha kumbwa na maradhi yatokanayo na tezi dume. Tezi dume bwana ni maradhi hatari mno katika maisha na afya ya huyu mwanaume, kwa sababu hatari yake ni kubwa zaidi. Kwa nini hatari yake ni kubwa zaidi? Twende hapa tutazame hizo dalili ambazo unaweza wewe ukajikagua na kubaini kwamba wewe ni miongoni mwa wahanga ambao wamekwisha athirika na maradhi haya ya tezi dume.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Mimi hapa nitataja viashiria vya tezi dume kwa haraka haraka, alafu inshallah tutapata angalau hata dakika 5 za kupokea simu mbili tatu inshallah, kisha tutakwenda kufunga kipindi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wanasema wataalamu al-a'rad, kwa maana viashiria, kad takhtalifu muashiratu al-iltihabi al-prostat wa a'radihi hasba naw'ihi. Wanasema ya kwamba vinawezekana viashiria vya maradhi ya prosteti vikawa tofauti kutokana na aina ya prostate yenyewe iliyomsibu huyu mwanadamu katika zile aina nne katika hali za namna hii.
4.
Moja, ashuuru bialamin au harqanin athnai tabawuli, ni mtu kusikia maumivu au kadhalika kuona haja ndogo au mkojo unaunguza wakati unapotoka katika njia zake, anahisi kabisa unauma au unaunguza katika hali za namna hiyo, na hii ndiyo ambayo inayoitwa asrul bauli, kwa maana kutoka mkojo kwa tabu na kwa ugumu katika hali za namna hiyo. Lakini kiashiria cha pili, assuubatu fi tabawuli, ni mtu kuwa na tatizo mno la mkojo, mathal taktiru tabawul, mfano mkojo unakuwa unatoka kwa matone matone, yani unakuwa unatoka vitone vitone hivi katika hali za namna hiyo, au taktiuhu, au kukatika kuwa hautoki kabisa katika hali za namna hiyo. Ewe ambaye utapojiona katika mashaka haya, inawezekana kaka yangu au baba yangu ukawa na tatizo la prostate. Chukua juhudi za maksudi, kesho haraka fika Michenzani, tobo la pili, tutakushauri kilicho bora zaidi, lakini weka nia ya kupata kiboko mujarab kwa mashaka ya iltihabul prostat. Lakini miongoni mwa viashiria kuthratu tabawul wa khususa fi llail albawalu llaili, kwa maana kuwa ni mtu ambaye anakwenda sana haja ndogo mara kwa mara na hasa nyakati za usiku. Pia inawezekana ikawa ni moja miongoni mwa viashiria vya mtu mwenye tatizo la tezi dume katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika dhuhuru dhammi fil bauli, mwingine tatizo jingine au kiashiria kingine ni pale ambapo utapoona unapokwenda haja ndogo, basi ile haja ndogo inaambatana na chembe chembe za damu. Hii pia ni ishara inaweza kuwa inakujuza hapo ulipo ya kwamba tayari wewe umo katika tatizo la iltihabatul prostat, kwa maana kusibiwa au infection katika suala la tezi dume katika mazingira kama haya. Lakini miongoni mwa viashiria ashuuru bialami lbatni au lurbiyati au asfali dhahari, kadhalika ni mtu kuwa na maumivu makali sana ya tumbo au kadhalika kuwa na maumivu katika sehemu ya chini ya kiuno chake. Yani mtu anakuwa katika mazingira, yani chini ya mgongo kabisa anakuwa na maumivu makali, pia ni ishara inaweza kukuambia katika sehemu zake zile za mwanamume au katika sehemu ya vifuko maalum ambavyo vinavyohifadhi mbegu za kiume katika hali za namna hiyo, akawa anasikia kama kuna chomo kama sindano vile zinachoma chap katika hali za namna hiyo. Ni ishara inayokujuza ya kwamba hapo ulipo inawezekana una mushkili wa tatizo hili la prostate au tezi dume katika mazingira kama haya. Lakini miongoni mwa viashiria ashuuru bialamin athnai lqadhfi, ni mtu kusikia maumivu wakati wa tendo lenyewe la ndoa, na haswa pale anapokuwa anamaliza katika tendo husika, anajisikia maumivu, yani anatoka katika hali ya Kuwa na maumivu. Hii ni ishara inayoweza kukutambulisha hapo ulipo ya kwamba una tatizo la prostate au tezi dume. Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria alhumma walqashariratu, maana yake huyu mwanamume atakuwa anapata homa mara kwa mara na hata kusikia mwili unapata baridi, wa alamu ladhalat, lakini kuwa na maumivu katika sehemu ya mbavu zake. Hii inaweza ikajitokeza katika hali za namna hiyo. Wa ghairuha min al-a'radi tushbihu al-a'rada influenza, lakini kadhalika na mengineyo miongoni mwa viashiria ambao vinavyofanana sana na infection na vinavyofanana sana na masala ya zile hasasiyat, kwa maana masala mazima ya hasasiyat, yani allergy katika hali za namna hiyo. Fi halati iltihabi alburusati albakteria alhadda, hasa kwa wale ambao walisibiwa na bakteria na hasa wakiwa ni bakteria wakali katika hali za namna hivi. Ni baadhi tu ya viashiria. Naam.
Naam, kama ilivyo ambavyo tumesikia, nadhani viashiria vya maradhi ya tezi dume, nadhani sasa ulikuwa uko sambamba nasi. Kwa baba ambaye wewe una viashiria vinavyotokana na maradhi ya tezi dume, basi chukua fursa maksudi kabisa kuwasiliana na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba ya simu 0719 83 48 49, 0719 83 48 49, vile vile 0774 00 40 36, 0774 00 40 36. Hiyo ndo namba ambayo unaweza kuwasiliana na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali na ukaweza kufika pale ofisini kwetu, pale Michenzani tobo la pili, kuanzia majira ya saa 2 asubuhi. Hapo Daktari Saidna atakuwa pale kwa ajili ya lengo la kukusikiliza na kushauri katika yale ambayo yaliyokuwa mazuri dhidi ya afya yako uweze kuimarika, mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kama ambavyo walivyozungumza, sijui kutakuwa na fursa ya kupatikana japo at least simu moja kama si mbili, ili tuweze kufunga kipindi chetu. Tunaye hapa ambaye ndiyo mwamba anaongoza kipindi chetu muda huu, yuko hapa ndani aje kushika kijiti hichi ili aendeleze jambo kwa dakika za mwishoni kabisa, lakini mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Nahodha, njoo uendelee katika jambo kubwa hili.
Naam, shukran sana, na hii ni time yenu kwa wale ambao wanatamani kupiga simu ili kukutana na Dr. hapa pamoja na Dr. Hussein Diwani. Pia namba zao ni kama ambavyo umetajiwa zile ni 0719 73 48 49, 0719 83 48 49, na namba nyingine ni 0774 00 40 36. Hizi ndio namba ambazo unaweza ukapiga sasa hivi hapa na ukapata maelekezo mazuri sana. Naam.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.